Vipi lakini ndugu yangu?
Kama ka vile vile damu yako.
Unaonaje vipi? Kweli vipi lakini leo mechi ya leo unaonaje ndugu yangu?
Ni game ngumu ambayo tunaenda kucheza, na nadhani hata mashabiki wa Yanga wenyewe wanajua kwamba ni mechi ngumu, lakini ni kufa na kupona. Ni mechi ambayo tunahitaji alama tatu, iwe nini, iwe jua, iwe mvua, iwe kitu chochote, lakini tunahitaji kupata alama tatu kutokana na ugumu wa kundi ambao jinsi ulivyokuwa mpaka sasa hivi kwenye kundi letu, kuanzia namba 1 mpaka namba 4 ambao sisi tunabuza mkia pale. Waliokuwa juu wote wametuacha kwa pointi tatu tatu. Kwa hiyo tunahitaji alama tatu ili tuweze kulevel score letu, tuweze kupata alama tatu ili kila mmoja kwenye kundi letu awe amepata alama tatu tatu, tukiwa tunazidiana kwa magoli. Kwa hiyo ndio maana nawaambia mashabiki wa Yanga, najua hii inafika popote pale, naomba wakaribie uwanjani ili tuje kuipa nguvu timu yetu tuweze kupata pointi tatu.
Vipi lakini nasikia kwamba wananchi leo mna furaha fulani hivi, kuna nini?
Leo sisi kama kawaida yetu, hata huko nyuma ilishapitaga hii. Ilipita siku ya Azizi, ilipita siku ya Max Nzengeli. Leo wananchi wengi unaona wamevaa msuli, wamevaa mabarakashia, wao wapo wanamsupport mtoto mmoja wa Kizanzibari ambaye kwa sasa ni kitasa national team pamoja na klabu yake Bacca. Kwa hiyo nikwambie kwamba ukiona watu wamevaa misuli, mabarakashia, ujue wapo kwenye kumpa support Bacca. Leo ni kama birthday yake, leo ni kama siku yake, na ndio maana unaona wananchi wengi wanavimba hapa uwanja wa Benjamin Mkapa.
Vipi kwenye misuli humo umeweka nini sana?
Msuli. Msuli, kila utakayemfunua ambaye amevaa msuli utamkuta kwenye mapaja yake ameweka alama namba 3. Ni nini inamaanisha? Kwamba tunaenda kucheza mechi ngumu, lakini kwa imani zetu sisi wenyewe tunaamini tunaenda kumpasua Ali goli 3. Kwa hiyo kila ambaye amevaa msuli ukimfunua lazima utakuta ameweka alama ya namba 3, ikimaanisha kwamba tunaenda kupata ushindi wa goli 3.
Inasemekana mmevaa misuli kwa sababu hakuna.
Amna hiyo, kama inasemekana ni hao ambao wanasema, ila sisi tunachokuambia hiki ambacho nakuambia ndicho tunachojua sisi. Sisi tunaelewa kwa sababu tunaelewa vitu vingi, na ndio maana nakuambia hivyo.
Asante sana.
Hamna taabu, tuko pamoja.